Wa Mungu, habari za mkutano? Hamjambo. Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe. Amekuwa mwema, ametutunza katika safari na usiku huu uliopita, na ametuketisha tena mbele zake katika kujifunza mapenzi yake kwa kundi mahususi kabisa. Mwenzi ni nini na ujasiri ni nini? Kwa nini yameunganishwa hayo? Kwa nini yameunganishwa hayo? Lakini muda huu tutaangalia tu neno mwenzi. Mwenzi tu katika upana wake. Upana wake, mwenzi ni nini hasa? Na itatusafirisha kuona matumizi yalipopamba moto ya hilo neno mwenzi kwenye karne ya 12 katika lugha ya Kifaransa, Kilatini. Halafu itatupeleka tuone katika lugha za Biblia na hasa Kiebrania na Kiyunani. Na halafu tuweze kuona mtu anaposema huyu ni mwenzi huwa anasema nini hasa. Na kwa muktadha wetu katika mikutano hii, ndiposa kipindi kitakachofuata tuweze kuona jasiri. Baada ya kujua mwenzi ni nani, halafu ndipo tutaona jasiri. Kwa hivyo karibuni tunapojifunza wote kwa pamoja, na nikifanikiwa kwenda ndani ya muda huu mfupi nitaruhusu maswali kabla sijahitimisha. Sasa mwenzi ambalo neno la Kiswahili na lina maana nyingi sana kwenye kamusi za Kiswahili. Ambako wakati ninahangaika kulifuatilia niligundua ya kwamba wamelitoa katika kundi moja kubwa la lugha za hapa duniani. Ni eleza hivi ya kwamba lugha nyingi zilizojaa Afrika zikajaa Asia, Ulaya, liko kundi moja kubwa miongoni mwa makundi wanaita Indo-European languages. Hapa kuna makundi makubwa matatu na Kiswahili kwa haraka ambayo ni kiangalia kwa sehemu kubwa ni Kibantu, alafu na lugha ambazo zitangulia kuja hapa Tanganyika, na ina maneno ya Kiarabu machache. Ukiangalia tafsiri na mchakato mwingi sana unaoelezwa na lugha ya Kiswahili ni nini, lakini nilipoendelea kufuatilia nikagundua ni lugha nyingi zimejengwa kutoka hapo kwenye hilo kundi kubwa Indo-European languages. Na neno ambalo tunaitumia mwenzi, utaona mara nyingi wakikupatia katika lugha ya Kiingereza wanasema ni spouse. Mara nyingi kwenye Kiswahili na Kiingereza ukiunganisha kwenye kamusi unakutana nayo maneno, na wametoa tafsiri ina maana nini basi mwenzi. Nilipokuwa nahangaika kufuatilia kuona wanamaanisha nini, ndipo nikabidi nisafiri karne nyingi nyuma kuona wakati hasa hilo neno lilipoingia kwenye matumizi, wakati hilo neno linashika kasi. Hapo niliacha nje kidogo Kiswahili nikasogea huko nyuma kabla halijaja kutumiwa katika lugha ya Kiswahili, na ndipo nikakutana na hizi lugha ambazo wameyatumia mwanzoni kabisa mwa karne ya 12, na hapo ndipo likaenea na sasa likawa na matumizi kadha wa kadha katika lugha na mbalimbali, matamshi yakibadilika badilika, lakini ikiwa vile. Kwa hiyo nilipogundua limeingia kwenye mchakato wa matumizi kwenye miaka hiyo, ndipo nikaanza kuangalia maana yake wakati wanalitumia. Katika lugha ya Kifaransa ya kale kabisa, acha hii wanaozungumza kwa sasa, ukienda kwenye zile kamusi ambazo zinazungumzia maneno yalivyoundwa na yakaingia kwenye matumizi kwenye historia yake, wanasema etymology ya maneno mbalimbali. Hii unaiona kwenye ile lugha ya Kifaransa ya kale, kwenye hiyo karne ya 12 wanaita spouse, wao Wafaransa wa zamani hizo, na Kilatini na wenyewe wanaita sponsors. Lakini anaposema sponsors wanamaanisha bwana harusi. Na niko kwenye tafsiri ya maneno mpaka Kiswahili tunakuja kuitumia neno mwenzi ni nini. Lakini wanapolitumia neno sponsor, nimesikia hapa mratibu wa wenzo wa wachungaji akitamka neno wafadhili. Alikuwa akilitafsiri neno sponsor la Kiingereza ambalo pia ni neno la Kilatini lililotokea kule kule ambao wanaita sponsor. Sponsor wanapoita hivyo wanamaanisha kule zamani kwenye karne ya 12 wanamaanisha bibi harusi. Wakisema sponsors, bwana harusi, sponsor, bibi harusi, Kilatini hicho ni huko nyuma kabisa. Lakini baadaye katika utafsiri wa lugha wakaita Walatini spondele. Spondele wanapoizungumza ni pale sasa unapotoa kiapo makini ambacho huwezi kwenda kinyume. Spondele, sponsors, sponsor, bwana harusi na bibi harusi wanapotoa kiapo makini ambacho huwezi kurudi nyuma, huwezi rudi nyuma. Walatini wakatengeneza neno inaitwa spondele. Hili neno unapoapa ndio unayosikia watu wakiwa mbele za Bwana alafu wanaapa. Kama tungetumia ile lugha ya ule mwanzo wakati wanaliingiza, tungetumia neno spondele, prayer ambayo ni ahadi na kiapo cha ahadi usioweza kugeuka. Spondele. Hapa mtu ambaye kwa hakika anasimama kwa ajili ya mwingine, yani sio anajaribu, kwa hakika, surely, kwa hakika kabisa, yani anasimama kwa ajili ya mtu mwingine na anafanya hivyo mbele ya mamlaka husika, kwamba hawezi rudi nyuma kwa gharama iwayo yoyote. Kwa hiyo wenyewe wanatumia neno spondere. Kwa hiyo mtu anapofanya hivyo anatoa ahadi makini, ana promise solemnly, huyu hawezi rudi nyuma. Baadaye katika muktadha wa neno hilo hilo wakaja na neno inaitwa conjunde. Hawa ni Wafaransa, lugha ya zamani kabisa, karne ya 12. Walatini wao wanatumia neno conjugere. Haya maneno mara nyingi kwa Kiingereza wanasikia conjugation, wanayosoma biolojia wanasikia conjugal, lakini ni neno hilo conjugere, ambalo lina maneno mawili com. Wao com wanamaanisha pamoja, kama tumesema Kiswahili pamoja. Kwa hiyo mtu akisema com, hilo neno linavunjwa mara mbili, conjugere, maneno mawili, com pamoja, together, alafu njugere ina maana unga, to join. Kwa hiyo sasa kwa kuwa anapoapa anaapa hawezi rejea nyuma, na atasimama na kwa ajili ya mtu huyo bila kurejea nyuma. Sasa ikiwa anafanya hivyo kwa kuapa, sasa ndipo hili neno likaja, anafanya nini huyo? Maana yake anaunganishwa, conjugere. Com maana yake pamoja, njugeni maana yake unga. Sasa hayo maneno sasa ndipo unakuja kuyatumia baadaye kwamba unaposema huyu ni mwenzi, huyu ni mwenzi, maana yake sio yule anayekutana tu stand anasema ni rafiki yangu. Hamna. Hamna. Huyu amesimama mbele ya jamii kwa mamlaka na akaapa ya kwamba hawezi rejea nyuma kwa gharama iwayo yote. Conjugate, to join together, unga pamoja. Conjoin. Conjoin ndio maana Kuna wale mapacha wanaozaliwa alafu hawajatenganishwa. Kwa hiyo unaweza kukuta sehemu ya mwili ni kitu mwili moja, alafu unaona kichwa huku kichwa, bega bega, wana share. Ndio unasikia ni conjoined twins. Ni mapacha ambao wameunganika, ambayo hata kazi ya kuwatenganisha, kwa sababu unaweza kukuta wanatumia moyo mmoja, wanatumia mapafu yana moja, lakini sehemu tu ya kiungo ndio unaona huku kichwa na huku kichwa. Sema conjoin, ndio hilo neno conjugate. Kwa hiyo inapokuwa ni wawili wamezaliwa na hawawezi kutenganishwa kwa namna yoyote, ukiwatenganisha watakufa wote, hakuna atakayebaki salama. Ndio wanatumia hilo neno conjugate. Kwa hiyo ni kwamba hapa hakuna operation, huwezi tenganisha. Labda ukifanya hivyo ni ufanye hivyo kwa kuwapeleka kaburini. Niko kwenye tafsiri ya neno mwenza lilikotoka mpaka tunavyoitumia kwa sasa. Na unajua kwa siku hizi dunia ya leo inapoitumia ni neno jepesi sana, ndio inabidi turudi kule tuone hasa linamaanisha nini katika lugha hizo wakati inaingia kwenye matumizi. Na hilo neno ndio ambalo wakaja na neno jingine inaitwa conjua. Ni Wafaransa hiyo lugha ya zamani hiyo ambayo Walatini wanatumia neno conjurare. Conjurare ama conjua kwa Kifaransa, lakini Kilatini conjurare. Huenda huko baadaye tukipata project nani hapa tutaweza ukayaona vizuri, lakini hilo lina maana pia, com ina maana pamoja, lakini ile jurare ina maana kuapa, to swear. Yaani mtu anayeapa pamoja. Kwa hiyo anasema sio tu kwamba anatoa ahadi ili asimame kwa niaba ya mwingine, lakini hii conjurare ama conjua inamaanisha mtu anaapa pamoja. Kwa hiyo mtu anapoapa anafanya kiapo, conjura ama conjurare. Kwa hiyo anaapa pamoja, to swear together, unaapa pamoja. Na ndipo wakaja na neno linaitwa conjugalis. Yako maneno kadhaa hapa ambayo nayatumia uone yanavyozunguka hayo maneno. Spondere, tukaingia conjugere, tukaingia conjua, tukaingia conjurare, na tuko kwenye conjugalis. Conjugalis ambayo ina maneno mawili, njugum ambayo ina maana ya nira, yoke, alafu na neno na hilo neno com kwa maana pamoja. Kwa hiyo ina maana conjum, com pamoja, alafu conjum ambayo ina maana ya nira ama spouse, mwenza. Kwa hiyo ukizungumza, kwa hiyo inamaanisha nini? Conjugalis inamaanisha hawa wameweka wote shingo kwenye nira moja. Yo, kwa hiyo unaweka pamoja. Conjugalis, umeweka nira pamoja, halafu wameapa pamoja, na kila mmoja anapoapa ni kwa ajili ya mwingine na hawezi rejea nyuma. Kwa hiyo ndio inakuja hapa, ameweka nira pamoja. Sehemu ya baadhi ya watu akisikia kwamba kuwa kwenye ndoa ni nira, na kwa sababu wanatafsiri hivi karibuni, wanaona kama ni utumwa fulani vile. Ni kama mchungaji hapa mwenyekiti wetu aliposema, mtu mwingine anaona ya kwamba labda ni shida kuwa mwenzi wa mchungaji, akati anatumia maneno hapa, lakini akasema ni jambo la pekee sana kuwa hivyo ulivyo. Na wengine katika swala zima la ndoa, wanaposikia habari ya kuingia kwenye ndoa, wengine wanasema mpaka wanajisifia siku hizi kuitwa single. Hii dunia ina kichaa kweli, ina kichaa mno, mpaka watu wanasema ukiwa kwenye ndoa unajua unaulizwa ulizwa umechelewa wapi, na kwa hivyo anaona kama unabanwa banwa. Ndivyo ambavyo baadhi ya watu wanajaribu kuitazama vile, na wengine mpaka wakaona kwa kuwa hayo maneno yanasemwa semwa, basi wanaamua nao kuepuka kutumia neno ni nira. Yaani ile nira ambayo ng'ombe anawekewa na ng'ombe mwingine ama punda anawekewa na punda mwingine, ila akokote mzigo, ana gari ya kokota ama analima. Sasa kwa kuwa hiyo neno leo linaonekana kama vile linaumiza, linaonekana kama vile halina radha. Kwa hiyo hata wanaotaka kueleza siku hizi masuala ya mke na mume wa ndoa wanajaribu kutaka kuepuka neno nira.
Na hiyo yote wataingia hivyo ikiwa wajui hilo neno limetokea wapi katika maeneo hayo, mpaka leo liko kwenye matumizi. Kwa hiyo neno njugan ambayo inamaanisha yoke, nira ama spouse, mwenza. Na baada ya kueleza hivyo katika lugha hizo karne ya 12 ambayo nimetembea sana kwa Kilatini na Kifaransa, ambao ndio wameonekana kulipanua hilo neno na kuliingiza katika lile kundi la lugha za Indo-European languages ambazo ziko makundi mengi matatu makubwa. Na hii nimetembea sana kwenye ile kundi la tatu, ambayo ndani ya hilo kundi la tatu ndio kuna hili neno ambao lugha kubwa inaita Germanic tribes, ambayo sio Kijerumani cha sasa, maana Germanic ndio unapata Waingereza wametoka humo, Anglo-Saxon wametokea huko, wametokea lugha mbalimbali za Kilatini na nini. Lakini nimeeleza tu ya kwamba kwa upana hiyo Indo-European languages ambayo ndio ndani yake Germanic tribes ambazo zinatoka Old French pamoja na hii Latin language ambayo ndio tunapata haya maneno, wakayatembeza sana mpaka Kiswahili kikapokea na tunatumia neno mwenzi, lakini kumbe ina maana unaapa kwa ajili ya mwingine bila kurejea nyuma. Lakini pili, sio tu unaapa, ila mnaapa kwa pamoja. Lakini sio tu kuapa kwa pamoja, ina maana kuweka shingo yako pamoja, beba nira. Na hiyo ndio ina maana ya mwenzi. Kama umenielewa, punga mkono. Bwana atubariki sana. Hiyo si kama timekeeper atakuwepo atanionyesha zimebaki ngapi. Atanipa tu ishara kama upo hapo. Baada ya kuona hicho, ni sehemu ya kwanza, neno mwenzi ni nini? Na baada ya kuonyesha hiyo mwenzi ni nini katika maeneo hayo, nikurudishe kwenye Biblia katika maneno mawili, moja katika lugha ya Kiebrania na jingine lugha ya Kiyunani, namna ambavyo hiyo neno linavyotumika. Mwenza, kadiri muda ulivyoenda baada ya karne ya 12, 13, kwa kuwa kuapa kutorejea nyuma, kuapa kuwa tayari kwa gharama yoyote kwa ajili ya huyu mwenzako, wakafikia neno wakisema kumimina. Kumimina. Hili neno kumimina, wanamimina nini? Wakaeleza ni kumimina damu, ni kumimina maisha. Kwa kuwa linadai, hii nira inadai kutorejea nyuma kwa gharama yoyote, wakasema ni kumimina damu ama kumimina maisha. Shedding of the blood. Mtu akisema kushed, kutoa damu, maana yake ni kuuawa. Lakini kuuawa kwa namna gani? Damu imiminike, itoke. Ama wakatumia neno jingine kuonyesha, ikiwa hilo halitaeleweka, wanatumia neno ni kutoa uhai, yani kutoa maisha. Na lugha inayotumika kutoa maisha ili ieleweke, wanatumia neno kama vile kungekuwa kuna chombo halafu kina damu ndani ya chombo. Sasa unapomwaga mpaka iishe mule ndani ya chombo, ndio wanasema umetoa maisha, emptying somebody's life. Kwa hiyo ku-empty, weka kitu kiwe tupu. Kwa hiyo kama ndani ya mwili wetu tunayo damu, kwa hiyo kumwaga damu sio tu umemwaga umekata alafu damu inatoka, labda umepata labda lita moja, Alafu kasema amemwaga damu ili watu waielewe vizuri, hawatumii tu neno kutoa damu ama kumwaga damu, wanatumia neno kutoa maisha, emptying of your life. Kwa hiyo unapotoa sio tu kutoa sio hawatumii neno ku give kwa Kiingereza, wanasema ni ku empty. Kwa hiyo ku empty maana yake kama kuna kitu ndani ya chombo, toa kila kitu, kibaki tupu. Kwa hivyo wakaja wakaeleza hawa wanaotoa kiapo hawa hawatoi tu kwa kusema watatoa damu, ila hawatarejea nyuma mpaka wamebaki watupu. Na kubaki watupu maana yake hawana uhai. Ni katika lugha hiyo ya kumimina ambayo Waingereza wakatoka na neno moja hii ambayo sasa ni Waingereza wa sasa hivi hao wakatumia neno wanaita libation, ambayo ina maana kumimina, akikomi mpaka kimeisha. Na lugha hiyo katika Biblia kwenye Agano la Kale imetajwa mara 19 na Agano Jipya ni mara 2 pekee. Kwa sababu ni utangulizi, tutakuja kuiona. Agano la Kale imetajwa mara 19 na Agano Jipya mara 2 pekee. Na kwa sababu Agano la Kale ni mafungu mengi, huenda tutakuja kusoma tu machache tutakaposonga huko mbele, lakini tutakuja kuyaona vizuri. Kwa hiyo unapomimina mpaka yaishe, unapomimina mpaka umo ndani yameisha, ndipo utakuwa umelitendea haki neno mwenzi. Lakini kama bado huyo yuko hai, hawezi kusema anarejea nyuma, hawezi rejea nyuma mpaka uhai umeisha ndani yake. Usisahau somo letu katika kipindi hiki inasema mwenza jasiri. Kwa hiyo unaposikia neno ujasiri, sio unafanya ujasiri unapata kitu, unafanya ujasiri kukutana na mwisho wa uhai wako na wangu. Huo ujasiri usipofika hapo, hakuna mwenza jasiri. Aliogopa. Swali linabaki, aliogopa nini? Na kwa nini aliapa? Alifanya conjugere? Kwa nini alifanya conjugaris? Kwa nini alifanya hivyo? Halafu leo anabakije na uhai na bado upo, na halafu amekwenda kinyume? Hii ndiyo habari ninayotiwa moyo kushiriki pamoja nasi sote, mwenza jasiri. Nahitaji neema ya Mungu na wewe kadhalika, ili niweze kushiriki ukweli huu kama mwenza jasiri ambaye Mungu amekuchagua uweke nira pamoja na yule mchungaji unayemfahamu kwamba hautarejea nyuma mpaka damu yote itakapokuwa imekauka na umebaki tupu. Na amani ya Bwana iwe nasi katika jina la Yesu, amina. Tusimame tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru mno unapotufunulia tunapoitwa wenza wa wachungaji, na umetujalia tukufahamu. Tulifanya hicho mbele ya mamlaka kuu kuliko zote, na huenda hatukufahamu, lakini umetuita ili tuweze kufahamu. Hatutarejea nyuma katika kazi ya kulima ama kukokota wajibu huu mtakatifu mpaka tutakapomiminwa madhabahuni pako. Na asante kwa kutualika na kutuandalia ili mikutano hii ukawe kiini na shauku ya kila mmoja wetu unapotubariki katika jina la Yesu, amina.